Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu. Mtoto mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 2 amezama kwenye mto Mpanda uliopo kata ya Misunkumilo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi na kupotelea huko huko, huku mama yake aliyeambatana naye akikimbia eneo la tukio. Waswahili wanasema uchungu wa mwana aujuae mzazi, lakini hali imekuwa tofauti kwa mama wa mtoto huyu ambaye mara baada ya kumuona mtoto wake amezama mtoni alitimua mbio na kuondoka eneo la tukio ambalo limetokea leo Mei 4 majira ya saa 2:30 asubuhi, huku wananchi wakionesha kusikitishwa na tukio hilo.
Majina anaitwa Festo Msabaa, mimi ni mkazi wa Misunkumilo. Kiukweli hili swala linaumiza, na kitu kibaya zaidi ambacho mimi ninachokiona ni kwamba wazazi wengi wanachukulia hili swala ni kama mazoea vile, kwa sababu ni mara kwa mara watu tunakuwa tunapita hapa, unakuta mtoto mdogo anaosha mchicha, unaona, anaosha mara machenga, unaona. Ukiuliza sasa wazazi wao wako wapi, lakini majibu yanakuwa hamna. Kitu kingine ambacho mimi nilikuwa naona ni kwamba wazazi asilimia kubwa wengi walishachukulia ni mazoea tu. Yaani mtu anaona mtoto wake hayupo, hata akiambiwa mtoto wako anaogelea, anasema kwamba atarudi. Unaona? Mambo mengine kwa kweli mimi ningependa labda nishauri serikali. Kwa jinsi ambavyo wanavyoona kwamba minyama wanaweza akajeruhi watu wanawafuatilia, basi hali kadhalika wafuatilie na watu wanaokuwa na mazoea ya kuchezea huku. Kwa sababu maji kweli unakuta muda mwingine hayatoki, lakini watu kuna visima vile vya manini wanakuwa wamechimba malingi kwa ndani. Watu wanaenda wanachota. Kwa nini wasichote kule wanafuatilia masuala ya mtoni? Kwa mambo mengine ni kama ya kujitakia.
Wazazi wenzangu na waasa wawe makini kwa watoto wao, wawe makini sana, kwa sababu huu mto ni mto, mtoto kama kuna vitoto vingine ni vidogo vya miaka 3, vya miaka 2, vinatoka nyumbani vinakuja vyenyewe bila mzazi, na mzazi hawezi akashtuka kabisa kwamba mtoto wangu amekwenda wapi, ajui mtoto mazingira ya kuchezea. Umeona, kuna vitoto vingi sana vinakuja kuoga, umeona, na vinavyokuja kuoga hapa kuna kina kirefu sana cha maji, umeona. Nikiwa kama mzazi, muda mwingine huwa nawatibua wanaenda nyumbani, kwa sababu mtoto akipata shida kama hizi tunaumia ni sisi wazazi.
Tukio kama hili limenigusa sana, roho yangu imeniuma sana. Lakini ni kwamba mambo kama haya unaweza ukasema kwamba eti wanakuja kwa ulazima. Hamna, watoto wanakuwa wanapenda tu kuja, unaona. Sasa hiyo haitakiwi kwa sababu maji hapo ni mengi sana, na hapa wanapajua kabisa. Kwanza kuna viboko hapo, wanachezea viboko wengi tu hapo, unaona. Hata mtoto unamruhusu kuja kuchota maji au kufua huku wakati kuna viboko, na watu wanajua, hakuna ambaye hajui kwamba hapa kuna viboko, unaona. Sasa hiyo ni naweza nikasema ni kosa la wazazi kuruhusu watoto kuja kuchota maji wenye umri mdogo, wakati wanajua mto unajaa muda wote na mvua zinanyesha nyingi.
Mwenyekiti wa mtaa Misunkumilo Katabi Jonas, ambako ndipo lilipotokea tukio hilo, amewasihi wananchi na kuwaomba kutokufulia mtoni na kukaa umbali wa mita 60.
Kwa jina naitwa Katabi Jonas, mwenyekiti wa mtaa wa Misunkumilo. Kwa kweli kwa tukio lililotokea leo tarehe 4 limetusikitisha kwa katoto kalikotumbukia mtoni. Kama serikali ya mtaa tumehuzunika pamoja na wananchi, ndio maana mnaona hapa wapo kwa ajili ya kuongeza ushirikiano kupata mwili wa marehemu. Lakini ningependa kusihi na wananchi, hizi sehemu ni hatari. Tungeomba sana wazazi wasije kufua mtoni na watoto wadogo ambao wanajua umri wao hawezi hata kupiga kelele. Watu wafulie nje ya mita 60. Kwa kweli kwa sasa tutakuwa tukiona mtu anafulia mtoni ndio haya madhara yanatokea. Mita 60 tungezifuata hata ili tukio lisingetokea. Hii ni kufua ndani ya mita 60. Unafua mita 3 na mto. Leo unakuja ugeuka unakuta mtoto kashaenda na mto. Kwa kweli tunasii na wananchi wao wanaelewa. Sheria ziliwekwa hizi zinatusaidia kama tutazifuata kwa kweli. Kama tutazipuuza matukio kama yataendelea kuwepo sana. Kwa hiyo mimi nishauri kwa kweli wachukue tahadhari kweli kweli. Kama mtu anafua afue nje ya mita 60.
Kamanda wa wilaya wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mpanda, Mkaguzi Israel Kutika, anaeleza mara baada ya kupata taarifa juhudi za kumtafuta mtoto huyo bado zinaendelea.
Jina naitwa Mkaguzi Israel Kutika, ndiye kamanda wa wilaya ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mpanda. Na tarehe ya leo asubuhi saa 2:30 hivi tulipata taarifa ya tukio la mtoto kutumbukia katika mto Misunkumilo. Haraka tulifika hapa, tunaendelea kumtafuta.
Mama wa mtoto ambaye alikuwa naye hapa alikuwa anafua, yeye amekimbia. Kwa hiyo kwa wale ambao walimuona mtoto ametumbukia hapa, wakatoa taarifa na tukafika kwa ajili ya kuendelea kumtafuta. Kwa sasa tunaendelea kumtafuta, tukishampata tutatoa taarifa kamili. Ni kwamba serikali kama serikali ilishakataza watu kuja kufua hapa, hasa kipindi hiki cha mvua. Lakini pia ilishakataza watu kuja kuoshea magari maeneo haya. Kwa hiyo sasa nawashauri tu wananchi kutii maagizo ya serikali kutofika hapa, manake mto huu ni hatari, una viboko, lakini vile vile saizi mvua hizi nyingi, maji ni mengi, na washauri wananchi kutokuja kufulia hapa na kufanya shughuli yoyote ambayo hairuhusiwi katika mto huu.
Na mpaka Site TV inaondoka eneo la tukio, bado juhudi za kumtafuta mtoto huyo hazijazaa matunda. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.